Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote.
Asante.
Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafenicha.
Naelewa.
Una akili wewe? Na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana.
Fanya sana ibada.
Hamna shida.
Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amin.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani.
Asante sana.
Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amin.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina.
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa.
Hamna shida.
Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida. Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.
Wachambuzi wa Tanzania ni wachambuzi ambao wapo kwa ajili ya kudhoofisha kitu fulani, sio kwa ajili ya kuchambua mpira fulani. Ukiona mchambuzi anaanza kuchambua, yani mchambuzi anachambua kama Khadija Kopa vile anavyoimba taarabu. Yani kuna vitu vingine tumwachie Khadija Kopa, tuachie watu wa taarabu wanavyoweza jinsi ya kuimba zile nyimbo zao na nini, kinyago cha mpapure, nyama ni kostiri.
Mboto, Fabrice Ngoma umemwona?
Mimi nimemuona.
Umemwonaje?
Ni mtu ana nywele amenyoa hivi. Amenyoa kama Patrice Lumumba. Huyu ni Fabrice Ngoma. Pale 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 Kongo palikuwa na mtu anaitwa Patrice Lumumba. Alikuwa ananyoa kama Ngoma. Kwa hiyo bado tukimtazama ni kama mtu wa kale vile. Ya, ni mtu wa kale, jitu la kale lenye mi.
Uwanjani vipi? Simba performance yao na umerate vipi?
Wana performance ya kawaida sana. Simba ni timu ambayo ya kawaida sana. Ni timu ambayo inatengenezwa sana na wachambuzi. Wachambuzi ndio wanaitengeneza sana Simba. Alafu matokeo yake ikishakuja uwanjani, wachambuzi wakiwa sasa hawapo, Simba inakuwa paka aliyechangamka. Simba ni paka aliyechangamka. Kwa hiyo kuna wale wachambuzi ambao wanaandaliwa wale. Unajua kuna mazingira yalishatengenezwa kwamba Yanga walimnunua Fabrice Ngoma, akachukuliwa airport. Hilo jambo lilifanyikaga kwa Mbuyu Twite tu. Walileta Mbuyu Twite tukachukua basi. Yanga ya msimu huu nafikiri umeona haikutaka kufuata waandishi wa habari wanasema nini, haikutaka kufuata wachambuzi wanasema nini. Ananunuliwa mchezaji kimya akawekwa huko. Ameletwa Skudu yuko nani, hakuna sijui tunaenda kumpokea, sijui tunafanya siri ilikuwa. Sasa kama wangeweza kufanya siri hata kwa Fabrice Ngoma, manake alikuwa ana uwezo wa kumchukua. Sasa mwisho wake kocha anasema hamtaki Ngoma, hamtaki Chama, hamtaki watu watatu. Kuna watu watatu hawataki.
Na Klamo.
Kuna wachezaji hapa watatu yeye hawataki. Alafu kuna mchezaji mwingine anatakiwa kutolewa kwa mkopo, anasema hataki kwenda kwa mkopo, ni heri wamvunjie mkataba. Kwa hiyo namna hiyo yani. Ya. Kwa sisi Yanga tuna timu nzuri, ukirudi kwa wenzetu kidogo ni timu ambayo inaendeshwa sana na wachambuzi. Wachambuzi ndio ile, yani wachambuzi ambao wachambuzi wa Tanzania ni wachambuzi ambao wapo kwa ajili ya kudhoofisha kitu fulani, sio kwa ajili ya kuchambua mpira fulani. Ukiona mchambuzi anaanza kuchambua, yani mchambuzi anachambua kama Khadija Kopa vile anavyoimba taarabu. Yani kuna vitu vingine tumwachie Khadija Kopa, tuachie watu wa taarabu wanavyoweza jinsi ya kuimba zile nyimbo zao na nini, kinyago cha mpapure, nyama ni kostiri, sijui nini. Wao wakishaanza kuweka sijui kinyago cha mpapure wanaanza kukileta kwenye mpira. Mimi sioni. Mchezaji fulani ni mbovu sana, haonekani kwamba atakuwa msaada. Mchezaji fulani mimi naona hatufai. Mchezaji fulani sijui ni kitu gani, kitu gani, kitu gani. Hapana. Zungumzia soka. Achana na kutuharibia wachezaji, yani kuanza kumkandia mchezaji, maana kuna muda wachambuzi wanatumika kuwadhoofisha wachezaji. Sasa Simba sio mbaya sana, ni mbaya lakini sio sana. Tofauti na uwezi kuifananisha Simba labda na KMC. KMC ni wako vizuri. Hawategemei. Ukiona timu haimtegemei mchambuzi, hiyo ni timu. Sisi kama Yanga hatutegemei mchambuzi. Umeelewa? Sisi kama Young Africans hatutegemei mchambuzi. Sisi tunategemea uwanjani tunaenda kucheza nini. Pacome ni mchezaji ambaye wanamsifia sana. Kuna dogo fulani hapa alikuwa anazungumza zungumza, kuna majina yao yamenitoka, lakini nikiyapata yale majina nitazungumza hadharani. Ni mashubwada, unajua mtu mshubwada hivi. Wachambuzi wengine ni mashubwada washubwada. Yaani hawa unajua huyu yuko hiki na hiki. Mimi nimempenda Oscar. Oscar ana staili yake fulani ya kuelezea. Anaitania Yanga, sisi Yanga wenyewe tunautaniwa tunafurahi. Unaona huu ni utani.
Anaitania Simba na uhakika hata watu wa Simba wakiona wanafurahi. Lakini unakuta mchambuzi anaonekana kabisa anatoa mindaindai kabisa kwamba yani msimu huu sio. Kuna mchambuzi mmoja ipo kwenye simu yangu pale, walikuwa wanasajiliwa wachezaji wa Azam, akaandika Azam inafanya iko serious sana kuliko haonani sijui wa Kariakoo. Mchambuzi yule anaitwa nani? Nikikipata kile kina nini nitakutumia alafu ukipandikizie juu pale. Ni ushubwada tu. Lakini hao ndio wanaoifanya Simba iendelee kuamini kwamba ipo bora, kwa sababu inajitazama kwenye kioo, inaamini mimi ni Simba, alafu ikiwa physical yenyewe sio Simba, ni paka aliyechangamka. Hawa wachambuzi. Lakini wachambuzi wangekuwa wanauchambua mpira, unaizungumziaje mechi ya jana bwana? Unajua Pacome alipoteza pass pale, lakini Pacome angepiga pasi fulani kwenda kwa Aziz Ki ilikuwa anashinda, sijui nani angefanya hiki na huo ndio uchambuzi tunaotaka. Lakini sio eti unajua huyu mtu wataanza kuja sasa. Kuna mtu anakuja mpaka kutaka kuzungumzia maisha ya huyo mchambuzi na mkewe nyumbani. Alikutongoza? Aliwahi kukutaka kwamba anataka kulala na wewe? Inawezekana kuna mchambuzi mwingine anaweza kukuta labda wengine miendo.
Mboto Fabrice Ngoma umemwona?
Mimi nimemuona.
Umemuonaje?
Ni mtu ana nywele amenyoa hivi. Amenyoa kama Patrice Lumumba. Huyu ni Fabrice Ngoma. Pale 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 Kongo palikuwa na mtu anaitwa Patrice Lumumba. Alikuwa ananyoa kama Ngoma. Kwa hiyo bado tukimtazama ni kama mtu wa kale vile. Ya, ni mtu wa kale, jitu la kale lenye
Uwanjani vipi?
Anajaribu, anatoa baadhi ya pasi na nini, lakini akikabwa anapoteana, anapoteana. Yaani unaona hata mimi naweza kuchambua mpira kuliko hata hao machambuzi yenu hapa. Mimi naweza kukaa nikauchambua mpira vizuri na ukaona. Mimi na wasiwasi hata wengine hawajawahi kufikiriaga kuja kuna nini. Wengine wametoka tu darasani kujisomea huko, walikuwa wanasomea sijui biashara, sijui commerce, sijui nini, the branch, sijui of kitu gani, kitu gani, sijui physics, sijui mtu mwingine kasomea masuala ya uchanganyaji wa pombe. Jinsi ya kuchanganya hii, ukichanganya na hiki inatokea kilevi. Ndio anakuja sasa anaanza kutuchambulia mpira. Sasa mwisho wa siku si atachanganya Diarra na anaweza akamshinanisha siku kwamba unamuonaje Diarra na John Bocco. Huwezi kuwashinanisha hao watu, wanacheza kwenye nafasi mbili tofauti.
Umemwona Fabrice Ngoma?
Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anajitahidi, anacheza, anajitahidi, lakini akishikwa anashikika. Yule Fabrice Ngoma ili apate msaada anatakiwa apewe watu wa kumkabia. Sio yeye sasa ifikie hatua awe anakuja kukaba. Ikishafikia sasa hatua kwamba Ngoma ndo aje anakaba, lile jeraha lake la mguu ndo litakuja kuonekana, kwa sababu atakuja kukaba hivi. Unaona kama Yanga wakiamua wanaweza wakakuwekea pale, wakakuwekea Mkude, wakakuwekea na Aucho, wakawa hawa watu wana rotate katika hili eneo. Wakifanya ku rotate katika hili eneo, maana yake wanamkabia mtu aliye juu hapa. Wanaweza wakamkabia Max au Pacome. Alafu kama ni Max na Pacome, wanaambiwa Pacome na Aziz Ki mjaribu kuwa free. Chezeni kama wiper zile za gari zinavyosafisha kioo zile. Kwamba huyu ameenda huku, fanyeni hivi. Alafu Pacome na Azizi fanyeni hivi. Alafu wewe Max huo unajaribu unaenda mbele unarudi nyuma hapa. Alafu ukija huku nyuma unakuta hata kipa hakutwi. Muda ambao wakuja kumkuta kipa ni baadaye sana.